Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, unaweza usiamini kama hii ni Ruangwa. Unaweza usiamini kama hii ni Ruangwa. Nikwambie tu nipo kwenye hoteli ya nyota 12, wanasema Ruangwa Pride. Hii ndiyo hoteli kubwa zaidi kwa sasa hapa Ruangwa. Tunaposema uwekezaji na afande, simama kikakamavu, simama kikakamavu namna hiyo. Vipi unatembea kama unakula hotpot? Tunaposema uwekezaji wenye dhamana, uwekezaji wenye tija, ndio huu hapa. Ruangwa inazidi kuwakaribisha wawekezaji. Tazama mwekezaji alivyoweka hili hoteli lidubwasha, lidubwashika, liko milimani. Ninaposema liko milimani, tazama kule, tazama kule, tazama kule. Hili hoteli lipo milimani juu kabisa huku, liko juu kabisa milimani. Hapa Ruangwa Pride, hoteli ya nyota 12. Njoo niwaonyeshe mazingira huku. Tunaposema the pride of Ruangwa ndio hii hapa. Tembea kakamavu afande. Cameraman, tagua mbele, tangulia mbele haraka. Hii ndio maana halisi ya uwekezaji. Asante kwa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan kutengeneza mazingira mazuri ya wawekezaji kuja kuwekeza. Lakini zuri zaidi, mbunge mwenye dhamana amekuwa akihamasisha vijana kuja kuwekeza hapa Ruangwa, nikiwa kama DC Mwijaku. Hamjambo bwana, hapa niwaambie, tazameni hawa ni wafanyakazi hapa, ni wazuri. Dada kwema, mzima kabisa. Look at her, look at her. Hii ndio maana halisi hoteli ya nyota 12, Ruangwa Pride. Sasa njoo nikuonyeshe mazingira haya ya Ruangwa Pride. Ninapokuambia hoteli ya nyota 5, nyota 12, uwekezaji wenye tija. Asante kwa Mheshimiwa Rais kuruhusu wawekezaji, lakini asante kwa mbunge wa hapa Kassim Majaliwa Kassim, handsome boy, kijana mzaliwa wa Ruangwa hapa hapa, unayafanya makubwa sana, makubwa mno. Kassim Majaliwa, unawashawishi wawekezaji wanakuja kuwekeza. Tazama hili hoteli, tazama hili hoteli, tazama hili hoteli. Kama sio Dr. Samia kutengeneza mazingira ya uwekezaji, nani angewekeza hapa? Simama kakamavu apande.
Sawa mkuu, sawa bosi, sawa bosi,
Vipi? Kaza mkono. Uko na star hapa.
sawa bosi.
Sio star yenu alokuja hapa kaja akachukua watu na BODABODA kawajaza hapo. Wafikiri hatujui sisi. Amewajaza watu na BODABODA getini hapo, tunajua. Mimi ni star, nimekuja kutembelea hoteli kubwa ya nyota 5 ya utalii. Tazama, tazama mandhari ya nje ya hoteli. Inaitwa Ruangwa Pride. Hoteli kubwa. Maana yake huyu ni mwekezaji, angeweza kuchukua pesa zake akapeleka South Africa kwa akapumzika, lakini akaamua kuleta hapa kuwekeza. Maana yake Ruangwa inakwenda kufunguka. Vijana wote mliokopo mjini sasa njooni Ruangwa mje mwekeze. Njooni Ruangwa mje mwekeze. Na niwaambie tu hapa kuna historia. DC wa hapa nina historia naye, nitazungumza naye mazuri. DC wa hapa nina historia naye kubwa. Unamjua Hassan Ngoma? Mimi ndo nilompika Hassan Ngoma, DC wa hapa kwenye fursa. Ameweza kuongea leo, amekuwa DC anayewakilisha vizuri Ruangwa hapa. Nawakumbusha tu, Ruangwa inakwenda kuandika historia Tanzania. Ruangwa inakwenda kuandika historia Tanzania. Huu ni uwekezaji pekee mkubwa uliofanywa hapa mji wa Ruangwa. Asante kwa serikali ya awamu ya 6 kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya watu kuja kuwekeza. Heshima kwa serikali ya awamu ya 6 kutengeneza mazingira ya uwekezaji. Kungekuwa na makando kando tusingepata uwekezaji. Uongo kweli? Hala.